Vipi? Niambie.
Fei, hongereni kwa ushindi. Mchezo wa pili, Tanzania tunaibuka kidedea alama 3, tunafikisha alama 6. Tuambie, wakati mpo vyumbani mlikuwa mnazungumza nini kuhusiana na mchezo huu wa pili?
Sisi kama wachezaji majukumu yetu kwenda kupambana kila mchezo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo katika mchezo leo. Mchezo ulikuwa haujakuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu, nadhani wenyewe mmeona. Tumekuja kupata goli dakika kidogo za majeruhi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi na kuna alama 6.
Matarajio kwenye kundi letu mpaka hivi sasa, mwanga unaonekana, lakini pia mashabiki wana amani, lakini pia wana matarajio.
Sisi kama mashabiki tunawaomba sana waendelee kutusapoti kama wanavyotusapoti, waendelee kuja kwa wingi uwanjani. Sisi kama wachezaji wao tutapambana katika uwezo wetu ili kupata matokeo katika kila mchezo.
Unaona dakika za mwisho kabisa linawakumbusha kitu gani kama wachezaji kwenye mchezo huu?
Tukumbushe kitu, lakini sisi kawaida yetu kupambana, kwa sababu mchezo wa mpira muda wote tunaingia goli. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata goli kwa dakika za majeruhi, kwa hiyo jambo zuri.
Ugumu wa wapinzani ulikuwa wapi hasa kuzifungua nyavu zao?
Wapinzani walikuwa wagumu, wamekuja kwa kutuheshimu sana. Kwa hiyo lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo. Kwa hiyo tunawapongeza, wametupa mchezo mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.